Ujenzi unaendelea tayari Kigamboni. Huyu bwana ameshanikabidhi eneo la beach. Kwa hiyo niwaambie tu uzee wangu, mke wangu na mtoto wangu Marichui tutakaa beach. Kwa sababu nimeanza ujenzi immediate. Kwa sababu kabla sijasaini mkataba niliwapa masharti. Nataka kiwanja 30 kwa 30. Wamenipa. Kwa hiyo niwaambie hapa ninapoongea mimi kila sumni yangu inakwenda site Kigamboni. Kilomita yani 2.5 bahari ile pale naiona. Nataka nini tena? Uzee wangu nitazeeka vizuri. Sasa sio mje mseme Mwijaku mshirikina, ulimnyonya Mwambino, sio hapana. Nimewaita wote kwenye fursa. Maana amkawii waandishi kupeleka maneno. Nimewaambia wazikimbilie fursa. Nani asijua kama Diamond alitangaza amenunua hoteli? Iko wapi ile hoteli? Jiulizeni. Iko wapi? Mambo ya show off ni muongo muongo, amekaa kiuongo uongo. Katupeleka Mwanza kule, katudanganya danganya. Milioni 10 imepotea kama upepo. Kwa hiyo hili asidanganye kwa sababu pesa yake inalipika. Huwezi kushindwa 150,000, 80,000. Kwa nyinyi waandishi 100,000 haiwezi kuwashinda. Mnataka nini? Tumeelewana?
Wewe unatamani ukae karibu na nani kati ya Harmonize au Diamond, kama majirani?
Mimi bwana nikae na Alikiba, karibu na Alikiba una Harmonize. Siwezi kukaa na mtu Mwambino muongo sana. Anaweza kaniambukiza uongo kwa sababu ukikaa na wao unaweza kujikuta unacheza kamari, unakuwa muongo. Mimi sitaki hivyo vitu. Nataka mwisho wangu uwe mwisho mzuri. Sitaki dhambi.
DC, tumalize na hili la Babu Tale. Inaonekana limekuumiza sana na
Sana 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 nimechefukwa.
hebu liweke sawa hilo.
Kiukweli kanichefua alichokifanya kwa sisi. Mimi nimekaa kwenye muziki, nimeishi THT miaka 10. Nimeishi na wasanii kina Lina, kina Barnaba, nimewakuza kwenye mikono yangu. Wasanii wakubwa, huyu Nandy mnamuona mkubwa, nimemkuza kupitia mkono wangu THT pale. Kwa hiyo anaposimama mtu baadaye ya kutetea hoja za maana za kuweza kupeleka gurudumu mbele, lakini unatetea hoja ya kumkandamiza msanii mmoja kulinda ugali wako. Na ajue unapoingia bungeni pale, ule ni mhimili unaojitegemea, mhimili wa kutunga sheria, mhimili ambao ukitoa kauli yake ni sheria, yani kauli yake ni utendaji. Nimechefuka sana kuweza kuwa describe wasanii, kuwaona hawastahili kupata pesa, ila wasanii wake wanastahili kupata pesa. Kasimu Mganga ilibidi Babu Tale ajielewe kitu kimoja. Kasimu Mganga anajinadi, anasema nyimbo zake zinapigwa kwenye harusi. Sawa, zinapigwa kwenye harusi kila siku, lakini zipo kwenye mfumo ambao wa kuchangia pesa. COSOTA, BASATA, wasanii wanawatumia, lakini wanawawekea mifumo ya pesa zao zinaweza kupatikana vipi. Ukienda kwenye mabaa kuna ma toolbox yale ya muziki, watu wanaweka hela na nyimbo zinahesabiwa. Ukienda kwenye radio tunalipia. Sasa hamna utaratibu wa kwenye harusi. Anasema Madi nyimbo zake zinapigwa kwenye msiba. Leo utaenda kwenye msiba kwa cover, kwa nini mmeimba nyimbo ya kazi yake Mola? Huwezi. Lakini mtu kama Luludiva nyimbo zake zinapigwa kwenye radio, zinapigwa kwenye mabaa, zinapigwa clubs. Sasa nyimbo ya Madi kazi yake Mola unaweza kuipiga kwenye mabaa, unaweza kuipiga clubs? Huwezi. Sasa ilikuwa lazima yeye ajue namna ya kutofautisha kazi zinazopigwa kwa sababu ya entertainment na kazi za vitu maalum. Kazi ya vitu maalum bado hazijawekewa utaratibu. Kila msanii anaenda kusaini pale lake, anaambiwa pesa zako imetokana na hii hapa, anaonyesha kwenye mabaa, kwenye redio, kwenye sehemu za wazi, kila kitu, yani utaratibu wote unaonyesha pale. Lakini hakuna sehemu unasema kwenye misiba ukachukua hela. Hamna sehemu unasema hii hela yako utakwenda kuchukua kwenye harusi, ugonge kwenye harusi ya mtu kwenye ukumbi useme nyimbo umeimba ukachukua hela. Amenidisappoint sana.
Lakini Mwana FA alitolea ufafanuzi pia.
Mwana FA aliongea vizuri. Mwana FA alikuja na point ambayo ile alikuja na blank levy, kaja na wazo la blank levy ambao Mheshimiwa Rais alilizungumza pale kwa Mr. Two. Alisema tutengeneze utaratibu ambao serikali inatakiwa ifuate wazo la Mwana FA ambao amelichukua kwa rais. Hivi vihamishio vya vitu, mziki, video, hizi flash, vihamishio vyote viwekwe kodi hata ya 0.2 au 0.9 kabla ya kuingia nchini. Hatujui kitaenda kutumika kuhamisha nyimbo ya nani. Kwa hiyo vile vihamishio vile vikiwekwa kodi, zile pesa zitaenda kwa wasanii. Kwa hiyo hata kama mtu akihamisha nyimbo 20 kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, inakuwa tayari kile kibebesheo kimeshachukuliwa kodi yake. Kwa sababu nchi kama za Marekani na zilizoendelea wanatumia black levy, ambao katika blank levy ile ndio unachukua opportunity ya kupata hela. Kwa hiyo hata uharamia ukifanyika huku tayari kuna kodi ilishatozwa kwa chombo chochote kinachoingia nchini cha kuhamishia nyimbo. Huo ndio utaratibu ambao alisimama nao Mwana FA, na nikampongeza, nilimpigia simu Mwana FA nikamwambia hongera sana kwako. Niwashukuru sana waandishi.
Na nyimbo ya Marioo pia wewe kwa mtazamo wako.
Sasa ndio umo ndio umesema umo.
Kwa nadhani COSOTA walikuwa sahihi namna ambavyo walikataa.
Wako sahihi COSOTA, wako sahihi kabisa. Wako sahihi. Na niwaambie tu COSOTA, BASATA, huu sio muda wa kuwanyenyekea watu. Na niliwaonya, mlijipendekeza mmempa sijui tuzo ya heshima, hatima yake amewavua nguo kule. Niliwaambia kuna watu wako hapa tuzo za heshima, sio hawa. Asanteni sana waandishi.
La mwisho ile.
Kama tuna swali la real estate, rejea real estate.
La mwisho. Hapo ulipoongelea kuhusu Diamond ya
Achana naye bwana, utaongea na mtu bwana hana maendeleo, tuongee mambo ya maana.
Nimeona juzi kuna post ambayo inatembea kwa Harmonize na hoteli.
Rejea Real Estate.
Kuna comment nyingi.
Sasa weka Harmonize ana hela ndio, sio mwenzio.
Wewe kwa mtu wa karibu, wewe kama ana hoteli wapi?
Nenda kwa kwao huko. Ana majumba. Na ukitaka kujua iko wiki ijayo atakapo introduce Kajala, mtaona Kajala, kwa sababu Kajala atakuja kuwa CEO wa Konde Gang. Atakuja na uwekezaji uliofanywa na Konde Gang, uwekezaji uliofanywa na Harmonize na maendeleo na vitu vinavyokuja kutoka Konde Gang. Hilo usimchezee, ni tajiri.
Hiyo ndio imechangia meneja Mjerumani kufuta kwenye bio yake kuwa ni meneja wa Harmonize.
Kazi hauwezi kuingilia. Unajua kila mtu anajua riziki yake inapatikana wapi. Ukitaka kujua kwa nini kafuta, nenda kwenye kitabu cha Sugu, peji 103. Responsibility ya uwajibikaji ikoje? Peji 103. Huku utaona kuna picha anapokea tuzo za JK, huku nenda kwenye paragraph ya 3 kwenye kitabu cha Sugu 103 utaangalia responsibility ya kila mtu. Amedili na maproducer, amedili na manager, amedili na wasanii. Kazungumza kwa uzuri. Mameneja wanafeli wapi, maproducer wanafeli wapi? Humu kwenye page 103 hii hapa. Ngoja nikuweke kidogo. Page 103. Page 103 hii hapa. Nilikwambia huku kuna marais anapokea tuzo, page hizi hapa. Page hii hii. Hizi hapa. Umeona? Ameelezea vizuri na akajitolea mfano hai yeye.
Hiyo sio page, paragraph.
Page si ya page.
Umesema paragraph.
Ah, hii ni paragraph sasa ndio, lakini ni page 103. Page 103 hizi ni paragraph. Nenda kasoma hizi paragraph zote, utajiangalia utajua.